Kwenye kamati yetu. Na hivyo basi nitawaalika hapa na ili mjue ni akina nani tuliowachagua ambao tutatumika nao kwenye kamati yetu, na kila mmoja muweze kujua na wadhifa wake pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tu wasimame mahali walipo, kila mmoja wasogee hapa mbele. Karibuni. Kuna wapo Mchungaji Anzuruni, karibu. Kuna mchungaji Mwile wa karibu. Kuna mama yetu Baachana Butonga na simpige hata makofi kwa yangu. Inapendeza ipendezi? Haleluya. Kuna mwingine ambaye hakuweza kufika kati yao, amezuilika. Kwa hiyo tulichagua kamati yetu kama hivi. Tulichagua mwenyekiti msaidizi, tukachagua washauri wawili, tukachagua protocol msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi sitasema. Kwa hiyo kila mmoja atajitambulisha sasa kama yeye alichaguliwa nafasi gani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumpepee Yesu. Ndio, kama alivyotangulia kusema akina mama kiongozi, kwa majina ninaitwa Anzuruni Kashindi Musa, ni mtumishi wa Mungu na mpenda Yesu. Haleluya. Ni mme wa mke mmoja, na kwa uchaguzi uliopita Mungu akaneemisha tena kutoa baraka zake jinsi alivyoandaa, nikachaguliwa kuwa makamo mwenyekiti wa umoja wa waombaji. Haleluya.
Makofi kwa utukufu wa Bwana. Bande wamo haya mai mama makofi bibo mwana shiba ale batonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi, makofi, makofi.
Ndio. Labda utakuwa na maswali ya kusema mbona yeye ndiyo mratibu au koordinator wa injili kwenye makanisa ya Kimethodisti. Sina lingine la kufanya wala kukwepa. Mungu akiamua hakuna mwanadamu aweza kukwepa. Haleluya. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu, acha tuutimize jinsi anavyotaka yeye. Ni kuombe tu kwamba tushirikiane pamoja, maana jinsi nilivyo mimi siwezi nikaweza, lakini kupitia ushauri wako na ushirikiano wako pamoja na mapenzi ya Mungu na nguvu za Mungu tutayaweza mambo yote. Haleluya. Tukishindwa kushirikiana, ina maana tunavunja umoja, maana umoja ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuache nafasi wengine.
Haleluya! Anu mwatolokelwa benu moloko benu tamoloko tumusonga. Bwana Yesu asifiwe.
Ikelelwembe ya wetu mwene ombangiwe omachina nichobuchibwa ngotonga bachana ila le jina lelu na onda icho abecha lomaka ondiline tango ni elengela abechangiwe na bikyanga inalopata neema ya mwene ombicho mwenu mboka ya boseni yabakyongo na chilo chosanga ono mambo leo twanashirikiana nebongo chunge na bikyanga bibabi ile iwe liongeza batumishi lombaka ebulo ibita nachulopata kyo neema iba mshauri obanda neno miambo ya kabela mwene ombe bano baana abechangiwe lakini na wacha maono menu mana tokwatelecha lombaka ile kima icho ole mwene ombe pamoja na maono amwe manashimani tende na mwene ombe atuelele. Amen.
Amen. Makofi, sijasikia makofi. Makofi.
Abechangiwe usotende bembe sasa. Abechangiwe lulu. Licho buchiwa Pastor Mwilili. Na nalosubolwa wisungula. Notendano wisungula. Ila ele kinyume na Biblia shishibwa chanene. Shishibwa chanene yo akina mama ene mubura bwa shishibwa chanene yo ele kinyume ya Biblia. Lumbaka lwa ele kibiblia yetu ya neyo na ila taka mwene ombe abechangiwe. Tuyano twalukwachanu achi tu eteo ebitwabuchiba tuendalo wa mwene ombe wakanya na mwene ombe tubatilichi. Amen.
Amen. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hiyo ndo wanakamati wapya ambao wamekwenda kuunganishwa pamoja nasi katika kazi hii ya Mungu. Na nadhani hatutaishia hapo, na wengine na wengine bado wataingia kwenye kamati yetu kwa sababu bado kuna pengo. Na niombe tu kwa kila mmoja wetu ni kwamba kuweza kuomba kwa ajili ya kamati. Ni kila mmoja wetu kuweza kuomba kwa ajili ya kamati yetu, kwa sababu hatuwezi kuendesha hii kazi ya Mungu ikiwa huyo Roho wa Mungu hatuongozi na ikiwa hatuna hizo nguvu. Tutaomba tu kwenu kila mmoja wenu kuweza kusimama kwa maombi kuombea viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Pia niweze kutambulisha kiongozi mwingine ambaye ni tawi letu la Umoja wa Waombaji Marekani. Tawi la Umoja wa Waombaji Marekani. Toka tulipokuwa kwenye kikao cha Louisville, Kentucky, vijana wetu waombaji Amerika waliweza kufika kwenye kikao kile kwa madhumuni ya kuweza kujitambulisha kama kundi la vijana waombaji hapa Marekani. Na hivyo wakasema ya kwamba wameshirikiana nasi na watatumika pamoja nasi kama tawi la Umoja wa Waombaji Marekani. Kwa hiyo niombe tu kamati hiyo ya vijana waombaji Marekani wasimame, wasogee hapa mbele. Karibuni. Makofi, makofi, makofi kwa utukufu wa Bwana.
Jamani, vijana mkaribie, vijana mkaribie, vijana mkaribie.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaomba kila mmoja ataweza kujitambulisha kwetu na wazifa wake kwenye kundi hilo la vijana waombaji Amerika. Kwa hiyo karibuni, tukianza na kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, nashukuru sana kwa siku ya leo kuweza kukaribishwa na kuweza kutambulishwa na mama yangu ambaye hakuna mtoto asiyekuwa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nilijua ya kwamba mimi ni mtoto, lazima nitambue mama yangu yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa jina ninaitwa William Ashimbe Bushiri Waleza. Mimi ndio mwenyekiti ambaye nimechaguliwa kuwa kiongozi wa vijana. Nimeokoka na mtu, nina mke na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usije kuniangalia Bwana, nimeshapendwa. Amen. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu wa leo. Kwa majina huwaga ninaitwa Elizabeth Moize. Nimeolewa. Mume wangu anaweza akasimama mumuone. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ninataka kushukuru kwa nafasi ambayo nimekwenda kupewa. Mimi ndo niko nyuma ya kaka hapa. Nataka tutumiki kazi ya Mungu ili isonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord. Unajua kwa Yesu hakuna lugha moja. Praise the Lord. Imani ishimwe. Imani ishimwe sana. Sana. Naitwa Venus Ngoi Musa Andrea. Hayo ndiyo majina yangu, na nimeokoka pia nampenda Kristo. Ametubadilisha kwa mtazamo mkubwa na kutufanya hivi tulivyo. Kwa malezi ya nje tusingekuwa hapa, kwa tabia ya nje tusingekuwa hapa, lakini Yesu ambaye amekutana na kina Sauli alitubadilisha pia. Haleluya. Na naishi Bowling Green, Kentucky. Nami pia ni baba wa familia na mke na watoto. Na katika huduma hii mimi ni msaidizi katibu ambaye tunashirikiana pamoja na wapendwa hawa katika mkono wa ushirika ili kufikia kila ambacho Bwana ametupa katika kamati hii tulionayo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina mimi naitwa Mama Bernadette Niko Herada. Mimi nakaa katika state ya Tennessee. Katika kundi hili la vijana mimi ni mshauri. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naona hatujajibu bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni furaha kubwa kukaa katika nyumba ya Mungu. Ndivyo Daudi alivyosema ya kwamba nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia amani kukaa katika nyumba ya Mungu. Kwa maana ziko faida tulizofundishwa leo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernard. Wengi hupenda kuniita Beni, na mimi ninashiriki katika chumba cha Mto Yordani. Naishi hapo Louisville, Kentucky.
Mimi pale ni sekretari wa chumba cha Mto Yordani, lakini pia ni sekretari wa kundi hili hapa ambalo mmeliona. Kwa hiyo tunawapenda sana, na nyie msinitishie, na mimi mke wangu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, na mimi kwa majina naitwa Margarita. Natokea Tennessee. Katika kundi hili mimi ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Shina ungwa bwana. Mwana mbangibwe. Mwana mbangibwe do. Ndiyo inomena ni kubochiwa Samueli na nongena onda mwene ombe twandami amboto ele banu abino tuele baomba na tuendelee mpaka bitoshete bitoshi zebe tuo. Mwana mbangibwe. Ikambola tenda vijana wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakao Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Obibyo nonge mwingine kombo nikuba mwangalizi wele to state to kube North Carolina, yani ni la de state wa Elias ni leo. Manomba angibwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpe mwenyekiti wa vijana, labda atakuwa na la kuongea kwa wanakundi wote. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana tupo, vijana tupo. Asante sana. Mimi sina mengi sana ya kuongea kwa ajili ya kundi, lakini ni kwamba nataka nizungumze kidogo kulingana na kamati yetu tulionayo. Kamati yetu naona wengi wapo mahali hapa, na kuna upungufu fulani kwa ajili ya kamati kuwa na upungufu ya kutokujaa zaidi. Kwa hiyo hatutaweza kwenda bila kupata watu ili kuweza kujaza ili kundi lienee vizuri. Wanaweza. Kwa hiyo basi sisi kama vile ambao tunasimama kama kamati tuna pendekezo la kutaka kujaza na sisi vyumba kama vile viongozi wetu nao wamejaza vyumba ambavyo viko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba zaidi sana, tafadhali, kama dakika 30 hivi tutaomba ya kwamba ibada likiisha hapa, vijana wote tuonane, tuongee ili tujue nini kinachoendelea baada ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tutajadili yote kwa pamoja ili kupata wale ambao kuja kujaza ili kundi zaidi. Na alafu tutahitaji watu ambao wanaohudumia katika masteti zao au kwenye vyumba vyao kwa masteti, ili watupatie mtu mmoja mmoja. Au tuliweka kwa sababu ikiwa kwamba sisi tunakuwa na ile grupu ya mtandaoni na tukiongea jambo, wao watakuwa kwa haraka sana kutangazia vijana kule waliko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina imani ya kwamba mtatupatia huo muda na tutaongea, hatutakawia. Bwana wabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi kwa ajili ya vijana ambao wamejitolea katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitaomba tu wazee wangu wasimame ili tuweke vijana hawa mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kazi hii. Ni ngumu, sio rahisi kivile, na hawawezi wenyewe.
Shamba la Mungu limewiva,
Ni tayari sasa kuvunwa, wavunaji mfike mbio kuyavuna mavuno
Bwana Yesu
Uwatume mapema sana na wengine kati mchana,
Hata
hata saa ya magharibi
waite wavune Bwana Yesu,
Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda kazi,
wakusanye,
wakusanye mikanda yote kwa Yesu Mwokozi.
Mwokozi
Kristo, Kristo anakuita wende mbio, usichelewe. Macho yako
wakusanye,
wakusanye mikanda yote
kwa Yesu Mwokozi. Tuombe sote, tuombe.
Mungu Baba unaishi mahali pa
Tunashukuru,
Mungu wetu muweza wa yote,
kuinuka mbinguni, mtakatifu wa watakatifu uishiye milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekuja mbele zako na kuweka vijana wetu mikononi mwako, kwamba watende kazi pamoja na wewe Bwana.
asante kwa sababu imekupendeza kuwa mchana wa leo umewakabidhi wewe tunaamini wewe sasa Asante kwa kujalia vijana
Tazama, wamejituma katika kazi hii, katika shamba lako ambalo wewe unasema ya kwamba shamba ni kubwa, watenda kazi ni wachache.
Mungu ya
Nao Baba wamekubali kukutumikia siku za maisha yao.
tena kazi tulianza
Baba, wakirimie neema ya kipekee, uonekane kuwa Mungu kwao, msaada wa karibu, watie nguvu, watie nguvu, watie nguvu, wape neema na upako ili waweze kutenda kazi yako kwa ujasiri.
uwajalie neema na baraka zako, ukabidhi uwaimarishe katika wosia, ili kazi yako ikatunze na wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana Asante kwa sababu tunaliinua jina lako.
Baba, usiwapungukie wala kuwaacha.
Asante kwa sababu tunaliinua jina lako.
Macho ya Bwana uyatimilize maombi yao mbele zako Bwana.
Asante kwa sababu tunaliinua jina Yesu.
Katika jina la Yesu, neema yako Baba iwe juu iwe juu yao, iwe juu yao, na wapate kukuza kupitia kupitia wao waite waokolewe katika jina la Yesu.
Tena na yako Mfalme, nami sasa Mfalme, watoto wako pamoja na wewe, watu wako Mfalme, waibariki pamoja na wewe, usikaliwapungukia kamwe. Tuna matumaini ya kwamba yote tunayoyaomba yatakubali mbele za macho yako.
tumeshukuru kwa kuwa imekupendeza hawa vijana ambao wamepiga magoti mbele zako. Uliwaita kila mmoja kama vile ulimuita Samuel, na kila mmoja akaitika akasema, mimi hapa Bwana, nitume. Wamekubali kutumwa na wewe, walinde katika shamba lako, wachunge katika shamba lako. Neema yako iwe pamoja na wao katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Kuamini pasipo kuona Jina la Bwana libarikiwe. Tutabaki na kazi ya kuwaombea hao vijana ambao bado ni wadogo wa umri katika kumtendea Bwana kazi kadiri Mungu anavyowahitaji katika shamba, na hivyo hivyo ndivyo shetani anavyowatamani. Kwa hiyo tubaki tukiomba kwa ajili yao ili waweze. Bwana Yesu asifiwe sana.